Chizzi Podcast.
Yes, sir.
Mambo vipi mzee? Another day, another time.
Another day, another time. Diamond in the rough, bro.
Mambo vipi mzee?
Kofi naona you're repping the brand, bro.
Unaona man, repping the brand man.
Pia mi I'm repping Mwafrika. So, Eddie anani rep, mi na rep Mwafrika.
Ehe. Ndio hiyo man. Umekuwaje lakini?
Nimekuwa fit kabisa mzee, nilikuwa mgonjwa kidogo, si nilikwambia last week hatukufanya maneno bro.
Uliniambia man, niliona. Ehe.
Yes, zilinilipukia mbaya sana.
Ah.
Hiyo saa to yenye tulirecord na wewe, nilikuwa nimeweka.
Ehe. Yeah. Ehe.
Unakumbuka hata nikijichocha. Wale waliona share last ukiwa na D.
Ulikuwa hapo hivyo.
Nijichocha nikwambia beard gang brother.
Be a gang.
Mimi nataka beard gang.
Yeah.
So nikaenda kuweka dye na nini inaitwa growth.
Okay.
Bro.
But ulikuwa poa, ulisema utakuwa poa eh?
Nilisema nitakuwa poa. Waliniambia nitakuwa poa. Lakini nilikuwa nimeingizia bro.
Ah, poa poa. Ah, ni vizuri man.
Nilikuwa nimeingizia. Mzee unajua nilikuwa navaa mask.
Kuna mama.
Watu wanaona ni kama maringo. Kwa hiyo corona iliisha, lakini wacha tu. Nilikuwa sawa, nilikuwa nimevaa.
Pole man, pole man. Poa kuona uko fiti.
Ah, mzee niko fit nashukuru Mungu bro.
Ehe. Alafu pia nataka kupiga congratulations man for slaying the giant.
Yeah.
Los Blancos, Arsenal mlifanya mambo yenyu home and away.
Ah, of course, Arsenal. We are the Gunners. We are the Gunners, bro.
Ehe.
5-1, mzee. 5-1, bro.
Congratulations.
Kwa wale watu hawajui mzee, Real imechukua Champions 15 times.
How do they mmechukua the most by the way, eh?
Yeah, the most. Lakini wakutana na Arsenal mzee, they bow down, bow down.
Yeah.
Hiyo ngoma inaendagaje? Bow down.
Bow down to the nigga who's greater than you.
Yeah. Yeah, to the yeah, bow down.
All right, mas.
Ulicheki hiyo game bro?
Niliona hiyo game man.
Unajua wale watu walikuwa wanasema Arsenal hawako. Unajua sasa wameanza kusema hapana.
Honestly, I actually thought but that Real watawapunish kwenu kwao. But venye niliona hiyo game first half mkicheza tu kwanza venye mkaenda bila kufunga, bila kufungwa. Ah, nikajua you guys are on the roll.
Ah, tuko sawa.
Saka aliuza pena yes, bali kama kajiredeem.
Yeah, alikuja manzi bado alifunga tu the same same yani. Penal alikuwa anatry kuchip ile Panenka.
Ni kweli.
Lakini sasa aliwaambia hapana, that's too easy bro, that's too easy. Nataka kuchip kwa uwanja tukicheza. Ya Panenka.
Tukicheza. Manzi alipatia Courtois kazi. Anyway, away from that, a lot has happened this week pia.
Yeah. Yes.
Kuna story mob nataka tuangalie angalie. Tukianza kwanza back hapa home politics eh.
Yeah.
Wamatangi manze was under siege. Alikutwa na EACC anti-corruption na waka unveil zile chapa zilikuwa kwa hao wakazionyesha. Buda mabandal. Alafu pia alikuwa na $3000 US dollars.
Hizo ni kama mita ngapi? Ni kama mita 30 ama 40.
Hiyo ni kama tuseme tunaelekea 300K na.
Oh, na alikuwa anakaa na hiyo doko hao yani. Unajua?
Buda man.
Ama jamani kama uanga wanajua Kenya itajanuka.
Oh, so anaekanga kwa steady.
Because yeah, sababu sisi ile kitu tunajua wale watu kana pesa kwa nyumba ni waizi.
Yeah. Yeah, ni kweli na waindi.
Because haezi jua ni aje kuna si unajua waizi kama akina Pablo ndio shaona mpaka hizo maseries za mafioso.
Bas. Ni kweli. Ni kweli.
Unasianga signor anafungulia ukuta imejaa madoo. Just in case anaweka kwa gunia akienda UG.
Imejaa madoo man. Nakienda.
So mwanasiasa ni mtu pesa kama hiyo ni kuficha anaficha. Wewe si unajua ni kuficha anaficha.
Of course, clearly.
Because we ni mtu unafaa kuenda kwa bank.
Kwa bank, upeleke pesa kwa bank.
Unakaa na pesa kwa nyumba ya nini? Wewe ni mtu unafaa kutembea na card.
Basi.
In fact, hata mahali pompenye anaenda sisi mahoteli wanga ni makadi ama nini?
Swipe tu eh.
Swiping. Kwa hivyo brother, kama wewe ni mwizi utuambie mzee, hatuna rada.
My question is honestly like why would you have that kind of amount of money umeweka kwa hao na inafaa kuwa ikicirculate kwa country ndio manze at least economy iende ikuwe alive.
Si ni mtu wa nyumbani mzee.
Buda. Eh?
Wakujiwekea. Unajua kuna mwingine, unajua by the way, Kiambu inakuanga funny.
Eh.
Gavana wao former ako jela sasa.
Fun.
Si unaona?
Yeah.
Huyu mwingine pia anakaa anaenda, wanaenda kukutania jela.
Wanakutania jela man.
Ukitaka kujua tu story ya Kiambu, enda kwa mwenye ako jela. Waititu.
Atakwambia kila kitu.
Mwambie, ah, ngoja, Wamatangi anakuja hapa. Kiambu mimi nakwambia usiibe. Hiyo sio kaunti ya kuiba.
Hiyo si ya kuiba.
Wamatangi anakuja hapa.
Then I
Wale mlikuwa mnanichekelea. Mimi nakwambia huyo jamaa akaenda jela. Ah, Kiambu inaweza kuwa imeset record straight.
Mbaya.
Never steal funds.
Yeah. Then also pia niliona watu wakaanza kuprotest, watu wa hiyo county man wakatokelezea through.
Eh?
So the protest were about kumtetea ama kuona ni mtu wao anaingiliwa.
Buda si ni do tu. Si ni do tu.
Oh, akienda pale kukuja hapo man.
Buda si umejengwa tao yako.
Kia mama siasa.
Unajua hao ni wale watu huko Mshadha.
Ehe. Eh.
Unajengwa tao yako.
Eh.
Anakuuliza utanifikisha Nairobi?
Eh.
Ah, mimi kama unaweza nifikisha elfu sikatai.
Nairobi.
Wanaletwa na lori.
Eh?
And then wanafunga road kidogo, unajua wasafiri.
Ni kweli.
Hawakwangi poa sana hiyo busy ya kuprotest.
Ni protest.
Ukiwalipa do yako inaweza potelea.
Inaweza potelea.
Juu tear gas ya kwanza waga washaingia missing wa.
Washaingia missing what?
Alright, sawa. So away from that, ni ya kwamba manze corruption manze ifightiwe, man, and especially the fact that magavana manze sahii wamekuwa on the limelight sana.
Ah, yeah.
Cause wanasema kitu ya kwanza ni hii story yote ya devolution ni ilipeleka corruption sasa mashinani. Cause ukiangalia hata records zao, very few are performing. Very few are performing na scandals zimejaa huku na kule. So ni kitu poa pia at least manze anti corruption inafuatilia.
Inafuatilia, ni kitu fiti, ni kitu fiti. Wamatangi kama akona noma aingie jela. Mi naona tukifunga magavana kama watano wa sita itakuwa fiti mzee. Unajua sahii tumefika place yenye unajua katiba sahii ndio watu wameanza kuielewa.
Ni kweli.
Juu because magavana wa kwanza watu wako wanajua wanakuanga na do hivyo. Tulikuwa tunafikirianga tu bado barabara zinatengenezwa na main government.
Main government, yeah.
Sasa unaona sasa tunaelekea the second magavana wa sasa wa pili, the second 10 years.
Yeah. Yeah.
By the time tunafika kwa watatu itakuwa ni ngumu sana kuiba do. Because kama mko maacha mtakuwa mnajua kuna do yetu serikali imetoa ya county ya walimu, madaktari, unajua mtakuwa tayari mko so hiyo hasira inakuanga sana sana kwa Orezo.
Ni kweli. Mnado yetu inafaa ya county. Mkorada mbaya. Yeah.
Utapata sasa imeanza kuendea si uongo, si wako na do.
Kwenda ya magavana. Ni kweli.
Si malika Turkana huko hivyo hizo maeria za huko juu nasikia wanapata hata bilioni hata 10 mtu wangu jo. Alafu wanakuta hao mandau jo, wanawaambia unajua serikali vile inanyanyasa watu.
Imagine, man.
Tumesahaulika. Mtu wangu na wako na do.
Na do iko.
Na wako na do.
Yeah. So inafaa ishughulikiwe hiyo story. Anyway, tukiangalia pia matters international, so unajua Diddy, Sean Diddy.
Yeah, Shandere, Shandere, now dere, yeah.
Amelose bid yake ya kudelay ile sex trafficking trial yake.
Amelose.
Amelose na malawyers walikuwa wamesubmit petition ya kudelay hiyo story ya hiyo sex trafficking trial. Na jaji akadeny hiyo request, akaconfirm that jury selection itaanza May 5th. Opening statements zitafunguliwa May 12th. So kanaenda kanaenda mtu yangu.
Kanaenda kunuka mtu wangu. Lazima atafunguliwa haga.
Sean Diddy Combs, man.
Lazima haga itafunguliwa jela.
Kamemnukia. Lakini si nilisikia mimi kuna mtu nilikuwa na discuss naye akaniambia hii kitu ni more business oriented.
Eh? Eh? Eh.
So unajua Diddy alikuwa na promoting hii drink inaitwa Ciroc.
Yes.
So yeye alitoka akatoa brand yake na akaacha kuipromote. Sasa unajua wale ni maheavyweight, mtu wangu. Wanakutafuta na huwezi kwa mess nao. So I hear allegedly that hao ndio they are after him mbaya sana. So
Na kwani blanda iko wapi ukitengeneza tei yako?
shida ni unajua monopoly, mtu yangu.
Eh? Eh.
Ni kama venye hapa Kenya, so unaona hii brand ya green, mtu yangu, inakuanga tu number 1.
Eh.
Imepatiwa hiyo.
Oh.
So monopoly, mtu yangu, wanatakanga hiyo.
Kwa hivyo ni kuanikana.
Si ndio hivyo?
Kwa hivyo hasa wacha tu deal nao mtu wangu jo. Wacha tu deal nao. Because sasa unajua ma big fish pia inakuanga wanaweza kumaliza.
Ni kweli, man.
Hata hapa Kenya mzee, wanaweza kumaliza bro.
Magatekeepers, eh?
Buda ma gatekeepers jo. Mi kwanza kama comedian unajua mimi nawamezea mbaya. Comedy yako kuna mahali utaenda, unasikia? Ngoja tuone mahali utaenda eh. Si ndio tuko sawa? Sisi ndio unatukujia sawa? Ukishamaliza comedy huko chini unatukujia.
Unatukujia.
Buda mtu ni gatekeeper ndio huyu chali ni nini?
Ni nini tena bana?
Wewe hata unijui.
Bana.
Mimi sikujui.
But unajua ni God ni msoo bado unakasamba, mtu yangu.
Tunaulizana ni Hey, we're rapping, rapping.
God ni msoo. Okay, wacha tukiangalia story nyingine pia kuna story nyingine hapa hivi Kenya.
Yeah. Mm.
Former Karao ana appeal kupewa job ya security.
Mm. Mm.
Cause alifutwa job juu ya kuhave a romantic relationship na mdosi wake.
Former karao. Mm.
So huyu mwenyewe anaitwa Zipora Kata na relationship yake na senior officer manze ilikaa karibu 7 months ndiye akafutwa job.
Mm.
So anasema bado hajatafuta, hajaget job after adismissiwe na KDF.
Eh. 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 Mm.
So on my part mi na think anafaa kwenda kotini, man.
Mm.
Hiyo ni
Ah, sasa kama ulikuwa date karao unaenda kotini kufanya nini mtu wangu?
unajua maybe hajaambiwa kuna hizo rules against, unajua.
Mm. Eh.
Kuna hizo maybe rules of engagement.
Eh. Eh.
Maybe hajaisema hivyo, hawana hiyo rule ya hufai kudate mtu
Ah. Huyu mwenye alitemwa job ni dem ama ni boy?
ni dem.
Mm. Oh, kwa hivyo ule mwingine ni kama OCS.
Ni bigi.
Mm? Nilikuwa natandika hiyo. Ah, ni wale unajua manze hao makarao.
Eh?
Hao makarao madem. Siku hizi kuna makarao masupu. Muona kwa TikTok.
Mbaya sana. Aimu hata kuna mtandaoni.
Lakini kuna sometimes back bro. Kuna sometimes back ni kama 15 years.
Back. Yeah.
Ilikuwa ukiona karao unajua wenyewe huyu ni karao.
Ni karao, ni kweli.
Juu hata mademu walikuwa wanakaa maboy.
Bana.
Walikuwa hata hawana matiti mtu wangu.
Ni kweli, man.
Na wote ni wakale.
Lakini siku hizi ni warembo, man.
Eh?
Ni warembo siku hizi, man.
Ah, siku hizi wako fiti. I think that's where tumeanza kupata hizo kesi. Because labda kako TikTok kanazungusha and then usiweza wako ba. Unajua mimi ndo nagonga hii. Unajua mimi natandika hii.
Hii ni kitu yangu hii.
Nilimwambia akileta ujinga nampiga transfer.
Ama atafutwe kazi.
Eh.
Unajua mbigi anaweza fanya uchujue wera.
Ni kweli, ni kweli.
Because unajua kazi ya makarao ni ya report.
Ni kweli.
Nikikuchomea niseme una maybe fire una misuse.
Eh.
Unaweza tolewa one time.
One time na uishie.
So by the way anafaa kusue. Juu kama ni mambanga.
Yeah. That is an illegal dismissal. Yeah. If I'm not wrong, lawyers maybe mtusaidie hapo kwa sababu jo.
Lazima mtusaidie.
Eh.
Lakini sasa unajua sana sana wanaume sionagi tukiichukulia na uzito sana.
Uh-huh.
Wanaume kama unakula mdosi, unaonagi ni kama unatumiwa.
Office romance.
Lakini mademu wanatumiwa of course.
Mbaya.
Na lakini wanaume ukiona unakula madha, maybe madha yako 40 na uko mbao, unaendesha hiyo gari, wewe huoni kama unatumiwa.
Eh. Uko sawa. Ah, uko tu sawa man.
Unaitania.
Uko tu sawa man.
But office romance bro. No, nimesikia umeiguzia.
Yeah. So what's your take on it? Do you think watu wanafaa kuallowiwa wa date within the office premises ama inafaa kuwa very professional?
Hey, manzi anafaa kuwa professional jo.
Mi sidhani kuna shida because at the end of the day kama ita increase bora tu isi affect production yako ama kivipi?
Buda jozi. Lazima i affect mzee. Lazima si mmeonana uchi bro.
Eh?
Mmeonana uchi.
Ah, si mkiingia ofisi mnaacha story ya relationship kwa ofisi.
Ai, mademu leta feelings mzee.
Mi nisha date maze kwa ofisi pia mimi mtu yangu.
Wana buda unachomewa pale hivi.
Mi sijaichomewa man.
Ai, wewe unajua kwanza mademu kiachana unasikia ai Rapcha amebeba nini nini, hakuna kitu ndani ya suruali. So unapita unasikia sasa unakwambia ni nini umetoka Uraino na hakuna kitu.
Eh.
Unawambia mlipata wapi hiyo information?
Mlipata hiyo information eh.
Unajua mnatolewa nguo. Unajua hakuna kitu mbaya kama kutolewa nguo brother.
Eh. Ni kweli mambele ya watu.
Unajua dem mshalala na yeye. Anything anasema, si unaelewa tu.
Eh, eh, eh. Eh, eh, eh.
Kuna mraia na kusaidia.
Sio na rada ni gani mtu yangu? Rada ni gani? Eh, endelea mtu yangu eh.
Mi ile kitu waga imenikatisia na madem ni sijuagi ni nini wanakuwaga na shida nayo na sehemu za siri mkitemana.
Eh. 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 Bas. Mbona ongeangi wakiwa ndani?
Because waga wanaziatakigi mkiachana.
Eh.
Unasikia hata hujabeba ni nini hiyo? Hiyo ni pimple.
Eh.
Buda jo unashinda.
Na ukimwitia rematch hapa atakubali atakuja.
Atakuja ndio lakini alishakuchomea.
Asha kuchomea.
Sasa dem mwingine tunakwambia ai kama si wewe tuoneshe na mimi nioneshe nini?
Eh. Nionyeshe nini?
Si mlishaambiwa ni ndogo.
Eh.
Alafu unajua kama mwanaume mzee, azini ukishaambiwa ni ndogo, yani una vile self esteem unaelewa.
Eh. Eh. Self esteem inaendanga down man. But me I think also it can work for or against you. For mademu wanaweza kuwa curious. So watake kukusample. Kumbe wapate hii ilikuwa tu nika umse iko sawa.
Nikata. Yeah.
Basi unaona pia inaweza work for you.
Inaweza work for you na inaweza work pia against you.
Ehe.
Lakini inaweza sema unaona mamjama, unajua kuna mamjama wanga wamebeba mzee. Unajua mimi nilikuwa high school ya boarding, ya kulala.
Eh, eh. Ya maboys.
Ilikuwa mixed lakini tulikuwa na area yetu na mademu walikuwa na area yao.
Eh. Eh.
Kuna mraya jo ilikuwa anaza ovyo buda.
Eh.
Alikuwa itagwa Antojo.
Eh.
Antojo kwa una watch jo.
Big up Joe.
Antojo alikuwa anaza ovyo.
Eh.
Alikuwa amebeba jo mtarimbo.
Eh, Kenya Pipeline.
Sasa alikuwa anatoka bila towel. Unajua sisi tumeweka kata.
Eh. Eh, hey.
Yaani sasa ndio muone.
Eh.
Unasikia ndio kupiga shao.
Eh.
Mzembe wa mtarimbo jo.
Eh.
Alafu alikuwa na zile vako za udu.
Eh.
Sasa ai, si unioneshe, mimi nikuoneshe. Mimi nikuoneshe. Unaambia unionyeshe nini mzee?
Nini nini mzee? Why are you gay?
Buda alikuwa na hizo vako za kutoa toa deki mtu wangu.
Eh. Eh.
Alikuwa na hizo vako.
Hizo ni gani man? Hizo ni gani? Eh.
Mzee alikuwa anatoa deki jo.
Eh.
Unajua sisi tuko high school tulikuwa tunakuja mpaka jam session.
Eh. Yeah.
Juu sisi ni watu wa Nai.
Eh.
So shule iko Ocha but tunakam jam session.
Eh. Jam session, yeah.
So alikuwa na hizo vako mbaya.
Eh, eh.
Mpaka kwa klabu za kuonesha madem jo.
Eh. Hizo ni gani man?
Anaambia dem shika. Unafikiria mimi ni mtoto?
Na unajua kuna watu wanga they roll on that by the way.
Si uongo.
Ana lugha.
Ana sio kuwa na lugha.
Ana lugha yeye atametude.
Mimi nakwambia madem kuna alikuwa anapata madem wengine, alikuwa anapata madem ma wrong number ka
Eh. Eh. Of course lazima utapata ma wrong number, wale pia wanadai. Eh, wala wanadai mbaya.
Mimi nakusha kuna club ilikuwa inaitwa Holy Mbao. Watu wa kitambo wanaijua, ilikuwa na unaimezea.
Mimi naimezea ile ya reggae.
Tulishaenda naye hapo jo.
Eh.
Hey, sambia dem fulani jo. Mimi si mtoi, shika jo.
Live ndani ya club.
Na tuko high school jo.
Eh.
Dem akamwambia uko high school.
Eh.
Akamwambia ingiza mkono. Jo dem aliingiza mkono akashika tarimbo.
Mshingi. Eh. Eh.
Alafu unajua ukiwa kijana mdogo, mkono ya dem ikifika hapo una mbao serious because bado uko high school.
Eh. Eh. Mbao serious man. Eh bana.
Ndio maana tukaanza kumtoka jo, tukaanza kumwambia buda jo.
Hizo ni za ovyo man.
Juu yeye kukatiana yake ilikuwa ngani?
Eh.
Kuoneshana.
Kubrag.
Ni wale majamaa hutumia mademo online. Si unajua ama mninja?
Eh.
Anatumia kadem kwa inbox
Ona Kikago.
kikago jo mpaka dem anashindwa ni aje ati want to talk nani
Eh? Eh. Aha. Tweet pic. Want to talk, ona kitu bana.
ndio hiyo kitu. Sasa alikuwa na hizo vako.
Eh. Ah.
Akwambia udem nishamuonesha. Akasema iko sawa.
Niko sawa.
Unamuonesha nini mzee?
Nakuonyesha nini bana? Katia man. Anyway, kuna watu kwa hivyo but hizo ni za ovyo man.
Ai, ai, ai.
Ah, pia mzee kuna story fulani ya dancer mwingine wa TikTok aitwa Tile Park bro.
Yeah. Yeah.
Aliintroduce mresho wake to mtoi wake. Like unaona alikuwa na mtoi before na huu mresho wake ni mlami. So kuna mapicha zilikuwa kwa mtandao. Alikuwa na amepiga picha mtoi wake huu mresho wake mlami kama amebeba huyu mtoi. So pia kuna pale amemrecord pia wakicheza cheza na huyu mtoi.
Tile anaitwa Tile Park.
So Tile Park bro.
Tile Park nimemwona kwa Nairobi Gossip Club NGC.
Ndio huyo. So ikanifanya nikawonder, what's your take on interracial relationships? Like maybe jamani black na iko na mdemu white ama yeah, muhindi ama kitu kama hiyo.
Mimi take yangu ni stick kwa ngozi yako nyeusi.
Kwa nini mzee?
Because
Love doesn't choose color.
bro, kwanza kama wewe ni dem, hao wanaume wako hapa hivi. Bro, ni wabaya jo. Kuna dem sicha alikuwa na kati ya mraya yenye ilikuwa si kama ilikuwa wanted na madingo. Unajua hiyo time tukiwa watoi, hatukuwa tunajua walami udampi wa Afrika. Unajua udampi wa hapa hivi.
Ah, of course.
Sijui ma witness nini, protection vitu kama hizo.
Vitu kaa hizo.
Jamaa anatakana na mama fioso, sijui alipeana mafioso fulani.
Anatwara.
Ako Rikers Island, New York.
Ndio hiyo man.
Alama akatupwa hizi area za West na
Akatupua. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kalinukia godem. Kalinukia godem.
What happened sasa?
Kalimnukiaga tu jamaa aliingiaga missing, alikuwa anatafutwa. Unajua dem sasa ndiye alikuja kujua baadaye.
What?
Huyu jamaa aliingia missing.
So dem ndiye alikuja kuhandle akiambiwa wewe ndio umekuwa naye tu.
Alikuja but hakuna kitu walimfanyia, walimchorea tu. Si unajua pia ni maforeigner hawezi taka kufanya ngori mbaya.
Ni kweli.
But hapo ndo nilijuanga walami wanakuanga wamekuja huku mambo zao.
Si ndio?
Si ati ni kitu, si ati ni kitu nini.
Si ndio?
So mi interracial jo mi nasema baki tu na hii ngozi yetu nyeusi bro.
Na kama mmemeet online mtu yangu. Na kama mmemeet online.
Ni sawa tu, kula uondoke.
Eh? So si uondoke.
Si ni Waafrika. Wanaume unaweza sample kitu yote. Unaweza sample kamwalalo, usample kamwindi, usample kamlami. Ukimaliza kula chakula ya hoteli, wewe rudi kwa chakula ya nyumba.
Ya nyumbani, ya nyumbani.
Ya nyumba.
Nimepata point yako.
Alafu unajua culture zetu ni tofauti. Si unaelewa?
True that.
Culture zetu ni tofauti.
Yeah.
Culture zetu ni tofauti sana. Mimi naona walami zile maeria za kwao, hata nini mambuyu, wanatokea wakiwa ndethe nini nini, si unaelewa?
Yeah. Nakupata.
Culture zao ni za kukaa ndethe ndethe. Sasa unapata kwa na ex wake na wako ndethe.
No,
So unamwambia nini bana wewe ni nini mnatoa nguo, unajua sasa wewe unaweza kushtua.
inaweza kushtua mbaya sana.
Alafu unajua kule kwao madem hata wanaweza enda kulala kwa ex na ex. Si unaona kwa movie anakuambia I was with my ex.
Kuna yeah.
Kwani what's the problem?
I spent the night with my ex.
Unajua?
Hey.
Naambia hey madam, what do you mean?
What do you mean?
What do you mean ex? Lakini kule kwao walami wanaele culture yao ni tofauti sana na yetu. Mimi naona tupelekane tu kiculture.
Ukweli. Aya, sawa sawa man, hiyo si mbaya but to each of its own, kila mtu na njaro yake. Buda pia kuna story ilinishangaza man, niliona former deputy governor wa Vihiga, jamaa anaitwa Caleb Amoswachi. Buda mtu yangu mazee anauza firewood sahi man. Eh? So nikauliza Buda, kwani hiyo miaka yote ulikuwa unadu hiyo ganji kujisundia ama ulikuwa loyal civil servant?
Nilimcheki mzee.
Eh?
Nilimcheki na niliona ni kama ako na ka uchungu fulani because kuni zilikuwa hapo.
Kwa uchungu fulani. Eh. Eh.
Nasema watu wa Afrika unajua mnanijua. Serikali inanijua.
Eh.
Sasa nashinda serikali iweze kumchukulia hata kari natembea hapa mkuu wa mama wananicheka na nyinyi mnafanya namna hiyo, nimekuwa kiongozi wa viongozi waheshimiwe.
Mguu. Waheshimiwa kabisa.
Nikaona vile huyu buda anaongea hana kakitu. So kama hana kakitu inamaanisha kama hana kakitu na hayuko jela inamaanisha hakuiba.
Yeah. Yeah. Hakuiba.
Unaona, because EACC hawajamkuta.
Hajai mkuta.
Alikuwa anakula mshahara yake vizuri na sasa ametoka deputy governor, wale walikuwa na akaranga.
Vizuri.
Unajua akaranga?
Nakuna kujua karanga.
Nilikuwa na akaranga. Haya, tulikuwa tunaongoza Vihiga na akaranga.
But it's sad, man.
Ni sad lakini bado ni positive because si jamaa corrupt. Unajua Kenya pia waga hatupatiangi watu kama hawa flowers.
Ni kweli.
Tunafaa tumpatie flowers.
Ni kweli man.
In fact hata anafaa ahojiwe, Aulizwe mbona hakuwa corrupt.
Ni example poa sana.
Ni example mzuri kwa viongozi wengi Kwa viongozi wengine, because wewe ukiwa deputy governor si uko na chance ya kuiba ama?
Kwa hivyo Si ndio?
Eh?
Uko nayo man.
Sio wengine wote wanaiba. Sio aliamua hata hii.
Bamba wanapita nazo mbaya.
Aliamua hata iba. Aliamua hata iba, lakini ana regret. Ni kama
Ana regret bana. But pia gava inafaa imuone kando, imwambie, "Manze, thank you for your service. Wacha tukushikilia at least maybe ka 2 years hivi, tukikukanja tu kado kidogo tu pia uweze kuinvest. At least you've shown a good example." Yeah, so I mean,
Ai, wewe unasema nini na mamjama wa huko Vihiga wenyewe ndio wanamchomea. Hao walio huko hivyo wanamchomea.
Mbaya.
Mtu alikuwa deputy governor anakuja kuuza kuni kwa barabara.
Kuuza kuni.
Watu wanaendesha ndege huko, akina Chimililo wanaendesha ndege huko, mwingine anauza hapa kuni. Yani wananchi wenyewe ndio wanakudis na huku waibia do.
Kuni. Wanakudisi.
Na imagine ilikuwa do yao huku waibia.
Aina. Huko ibia. But Kenya ni funny, by the way. Ukikuwa corrupt ni noma, usipokuwa corrupt ni noma pia.
Ni noma. Kwanza wanakuenjoy mbaya sana.
Mbaya.
In fact wanaanza kusema nini? Unajua kuna mapolitician kadhaa wamesota.
Kweli.
Lakini wengi ni unajua ile kusota ya mali ilichukuliwa.
Mali ilichukuliwa.
For example kama Moses Kuria, ulisikia keja zake mbili zimechotwa.
Ehe.
Ulisikia hiyo story?
Zimeauctioniwa.
Eh? Buda amekuwa akipiga mamzinga jo.
Rada.
Of late ukimcheki online anatingika jo, ni mamzinga zinamrarukia.
Si ni stress, man.
Because unajua apartment imeenda wapi, kitu kama ghorofa ya 14 ziende mbili. Buda wajua lazima ufiatu.
Lazima utafiata, man, because unaimagine hiyo do yote.
Lazima utafiatu mzee. So kuna hao mapolitician wanga wanasota sababu ya kuchukuliwa. Lakini sasa kuna huyu mwenye ilikuwa tu ni salo anaenda nayo home. Mpaka wife anamwambia sio ipe hata kidogo.
Anaenda nayo. Kidogo.
Ah ah, mimi nataka yani fike kwa maendeleo. And then wakamaliza 10 years akatoka akaso.
Akasota, man. Ah, man. Pia unafaa kuwa na package. Si niliona ma MP wamejitengenezea package fulani watakupitisha kwa parliament.
Yeah. Ile ukisha retire.
Ukishatoka.
Oh.
Package kubwa sana ita cost taxpayers a lot of money. Couple of billions.
Ai, lakini sasa hapo hivyo mimi naona hiyo si fiti.
Ehe.
Hiyo si fiti juu mtu kama mimi naweza taka niende alafu nitoke.
Yeah. Si ndio? Wewe ukafunge tu.
Mimi naweza taka niende Githare, aweza hakuna campaign. Mwambie mimi niko na retirement.
Package.
Niko na retirement. Na mimi sina shida. Nyinyi chagueni huyu jamaa. Ndio naleta best yangu kama wewe.
Chagueni.
Sasa nataka mchague huyu, wewe pia unapata retirement.
Package yangu.
Mimi naona ukimaliza kazi, wewe kaa kama wale watu wengine.
Raia.
Wacha tuachie presidents au na vice.
Na vice ama deputy. Hapo sawa. Okay, kuna other stories that pia zilitolewa na Kenya Space Agency na imetuon that hii weekend manze kutakuwa na to watch out for falling things from the sky, especially kama unakaa pande ya Ukambodia manze macha.
Ngoya mazago.
Kwanza juu kuna story inashikana na hiyo several months ago, by the way, kuna metallic space objects zilicrash huko hivyo pande ya Mukuku village, Mbooni East, Makueni County. Sasa mimi nashindwa hizo nini zinaanguka from the sky, buda, na mbona zinaanguka tuko kwetu, eh?
Buda si ni marocket. Lakini Elon Musk si wanazidirect huku hivi. Wanazidirect hizi maeri. Unajua Afrika waga tumedharauliwa mbaya.
Why would they do that?
Waga tumedharauliwa mbaya. Unajua hata kuna time nilionaga kwa news ati China waga wanatumwa dump takataka yao huku. Ile kama ile nyoga inapelekwa D.
Hata yeah.
Si takataka ya poa. Kama ile waga inapelekwa D, unaweka kwa macontainer na kuja kudump hizi maeria.
Ay, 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 ay. Really?
Walai.
Why, man?
Walai.
Na tunakubali vitu kaa hizo?
Tunakubali mzee, mama makorogosho za kompyuta hizo ma plastic zinakuja kudampiwa hizi mai.
Oh, yeah.
Hata mamtushi mtu wa nasikia ganida.
Siwanga ni nguo zile wametupa.
Mtush, wewe unaga story na mtush?
Mi najuanga hiyo story.
Eh? No.
But also, word is also that when they change their seasons, like kama kuna season ya ni summer, zile nguo zao heavy heavy au zipeanwa. So wakizipeanwa zikikuja huku ni bees. Unaona? But ni nguo za donations. Zile wameachilia.
Kwa hivyo naweza enda wadhini niambie huyo jamaa hizi umepewa bure.
Unadhani atakubali?
Chukua tu jako niambie hizi umepewa bure.
Bure.
Wewe umepewa nguo bure.
Bure, bure.
Hiyo information ifichwe. Isifikie majamaa wa mtaa Makibi Chwabi Ngunge.
Ifiche. Watu wataingia hiyo area kitu.
Ah, buda majamaa wanaweza ingia wadhini.
Buda, hii ni donation bana.
Unatuambia nini wewe? Unatuambia ni lete hiyo blanketi hapa jamaa.
Wanajitoa nayo. Yeah, so
But uoga wanadonetia nani? Wacha to get your story fact.
sasa it's donated to Africa. Like kuna there is a sort of a policy ya majuu ya ku give back to society. Ni kama CSR hivi.
Yeah.
So ile mnasaidia tu Africa. Umeona? But then sasa sisi juu ni watu wa biz, zikiletwa hivyo tunachukua tunauzia wasee, Alafu watu wanauziwa.
Mm. Oh.
Hivyo ndio kwa huenda.
Oh, na sasa nani waga anazileta hapa Kenya, mtu wangu? Unajua naweza taka kujua bi.
Sasa si ni ma big fish, mtu yangu, zinakuja kama container.
Because pia mimi naweza anza kuleta container kadhaa. Unajua naweza ingia kule Detroit.
Sasa pia hiyo ni biz. Ni biz kama ile ya jaba ama veve.
Hiyo ni biz. Eh. Eh.
Ni cartel.
Eh. Oh, ni cartel.
Kuna wase huwezi ingia tu hivi hivi.
Ah, kwa hivyo wanaweza nimaliza mzee.
Ah, buda.
Eh?
Lazima uambiane wewe ni nani.
Eh. Oh. Ah, but ni sawa, but nilikuwa nasema tu sisi ni dumping site. So wote hizo marocket maybe wanazidirect tu wenyewe.
Huku hivi.
Because unajua kuna makantri wezi joke nazo.
Scary, man.
Makantri kama Russia, ati kitu kama hiyo ianguke.
Tunapeleka.
Unataka kuniambia
Muta explain.
Putin si anaweza waletea za ovyo mbaya?
Ah, muta explain.
Because unajua huko vitu kama hizo kuanguka from the sky. Inaweza kuwa labda mnawachunguza. Unajua hawajui, unajua ni majamaa wa vita.
Ah, by the way.
Wako na vita na kila mtu.
Bas.
So I think wana direct njia yao Afrika, na tusipokaa rada mzee zitatuangukia angukia.
Kama hiyo ilianguka a few couple of months ago, mimi nilikuwa na imagine sasa hiyo kitu zina imagine umetoka tu na kwa maraundi na kupiganisha.
Buda, niliona imeanguka kwa shamba ya mtu.
Ni noma, man.
Alafu unajua huko Ukambani mzee, hizo maeria zenyu superstitions za uchawi ziko.
Ni noma sana.
Nasikia anataka kunimaliza nene me kwendumia nyindu ziku kwa mendo mina.
Menda omina.
Mendo mina ndo. Sasa ndio unakuja unaambiwa hapana, ni ya space.
Satellite.
Ah! Labda alikuwa ameambiwa, labda alikuwa ametishiwa.
Hapana ye.
You know hizi superstitions zinakuwaga ni serious na kuna watu huziamini.
Ni kweli.
Haezi believe hiyo kitu imetoka kwa space because hajaiona kitu kama hii.
Ni kweli. Ni kweli hajaiona kitu kaa hiyo.
Unaumia ni ndege imeanguka, nakwambia mimi nishaiona ndege imeanguka. Hii si ndege.
Hizi ndege wanakataa kabisa.
So unaona gava yetu zinaweza claim.
Inaweza tackle hiyo kitu. In fact, actually they can try and trace back where those things zinaanguka from.
Nasema ni do do.
Na kama ni hivyo pia contact NASA ulize rada ni gani, nini inaendelea huko juu.
Asi tunafaa kulipwa.
Eh? Si ndio?
Ama wewe tu kidu.
Unafaa unaweza lipwa. Yeah, cause ukifuatiliwa hii kesi vizuri, unaweza lipwa, man.
Unawambia iliangukia shamba yangu ka destroy crops.
Ka destroy crops zangu. Na hizi ndio kwa nategemea.
Kachoma, ikachoma, juu nasikia inakuja teke teke bro. Nasikia inakuja siaka kama hiyo ilianguka macha. Unajua ilikuwa kilo ngapi? Ilikuwa half a ton.
Ah?
Unafikiria ni chuma ndogo bro. Huku jeki ilikuwa big mzee.
Sasa hii ikaangukia keja mtu yangu, si ndio hivyo?
Mtu wangu, si ilikuwa imeacha shimo jo.
Hey, man.
Sina kusho hizo ni zile kama zile ulikuwa unaona kwa ile movie ya kina Will Smith, ile Men in Black.
Men in Black, yeah.
Ile msee anatoka from the space, sijui anatoka wapi.
Space aliens.
Unasikia bu, alien imekam. Unasikia give me sugar, unashinda hizi ni gani? Ilikuwa ni hiyo design mzee. Ilikuwa imeacha shimo. Ilikuwa ni hiyo design ya kialien.
Gava inafaa manze i-check up kuhusu hiyo story ndio at least hata mwenye shamba manze apate alipwe kitu, man.
Haya, mwenye shamba alipo kitu.
Kwa sababu it's very serious.
It's very serious bro. It's very serious bro. Unajua sisi kama Wakenya hatuna biashara space.
Ni kweli.
Unajua si biashara yetu.
Si biashara yetu by the way.
Si hata hatujui nini iko huku.
Iko huko. Na tutaka kujua.
So hizo route za kupeleka marocket wapeleke kumali kwa nchi zao.
Bas.
Because niko sure mahali ka US huwezi angusha kitu kama hiyo. Unaweza pata kamniga kametoka na rifle. The US government mtu wangu. Si unajua huko yes, unajua huko kila mtu agana yake.
You coming to get us. Na kila mtu angana yake. Got yourself a gun. Ni noma huko.
Ni noma. So mbona zianguki US, zinaanguka tu huku?
That's also me ninajiuliza ma question kama hizo mingi sana.
Wanatudharau bro. Wanatudharau. Mimi naona waangushe moja kwa area ya maniga huko Brooklyn.
Watu
Brooklyn in the house.
Brooklyn Bronx.
Unaona vile maniga jo wanaanza, they want to kill us.
Yeah. Black man. Aya, so katika hiyo story pia kuna story pia niliona Matiang'i that amerudi. He's come back to start his campaign for the top seat at the Hill. Mtu yangu, maoni yako ni gani? Because according to the last government, Matiang'i was a very good performer na track record yake ilikuwa poa sana. Na amekuwa akiflauntiwa huku na kule, asimame asimame. Na sijaona akijideclare. Me I think
Haja declare kitu yoyote, ni vierere. Unajua kuna time Rao aliulizwa akasema hivyo na tukamtusi mbaya.
yeah.
Hata hapo kwa Chizzi Podcast tulimuenjoy.
Ni kweli.
Because wale gaki walileta noma. Asinile time Rao alibuiwa Gusii Stadium, unakumbuka?
Ni kweli. Vale sema ati Matiang'i atoshi bado.
Walikuwa wanamwambia, tulikuwa tunaangalia. Tulikuwa tunaangalia tuone kama hata wakasema walikuwa ni kama amekuwa akiwasakanya. So sisi ndio tunasema. Matiang'i mwenyewe hajaisema.
Ni kweli.
Hajaji declare, so
Yeye mwenyewe haja declare. So ile time Rao alisema wase wakamdiss, but alikuwa na point.
Yeah.
Matiang'i hajai declare.
Ni kweli.
Hajai declare. Na mtu haja declare ukimpatia akimess anakuanga na excuse.
Yeah, sema mimi sikuwa nataka.
Asema mimi nilikuwa niko Amerika. Mkanilazimisha, mkaniliza, nikawaambia hii kazi siwezi.
Siwezi.
Nikamwambia hii kazi siwezi. Sasa amesanya do ya nchi yote.
Siwezi. Yote.
Amerudi.
Yote. Ametuana nayo yote.
Ah, mimi naona wacha kama unataka kuorezwa tuambie.
Yeah. Simama useme declare.
Wacha tuache kujijazia because hatujui jamaa anafikiria nini.
Because he looks like a project man.
Ni project, ni project. Ni best ya Uhunye. Alafu unajua ukiangalia pia hizi ma arrival. Unajua pia hizo vitu zinakuanga na kuna ka message wanatumanga. Arrival alichukuliwa na huyo jamaa wa Jubilee. Huyo Jeremiah Kioni.
Kioni.
Jeremiah Kioni naye ni mouthpiece Jubilee na bado ni mouthpiece ya Uhunye.
Kioni, ehe. Ni chairman wa Jubilee. Yeah. Yeah, ya Uhunye.
Hiyo utangazia Uhunye.
Ni kweli.
So majama wengi hawakuwa na like vile Uhunye aliongoza wasee.
Ni kweli.
Juu wasee waliteseka mba.
Mbaya.
So wanaona hii mradi yake sitakuwa even worse.
Itakuwa even worse.
Because unajua Uhunye wasee walikuwa wanamchukia sababu ya madeni. Unajua Uhunye ndiye alichukua deni mingi zaidi.
Mbaya man.
Alichukua madeni mzee.
Then Eurobond bana buda manzi ikaenda missing.
Alafu unajua mzee kuchukua deni alafu yeye ukata maji. Tulikuwa tunakula moto. Mzee, buda unachukua madeni na wewe ni mlevi. Watu wanasema hey, unajua ilifika mahali mpaka akienda majuu. Watu wanaanza kutaka president huko, please don't give him.
Man, no, don't give me.
He's drunk.
Nakumbuka hizo.
Unakumbuka hiyo time?
Nakumbuka hizo days man.
Kuna time mpaka alikuwa anapigaga na hao wadosi wa World Bank. Majamaa walitagi mpaka hiyo World Bank. Wakasema we are telling you as Kenyans, we are not
Kenyans, yeah. We don't want money. We don't want
we don't want your money.
We don't want your money.
Unakumbuka hiyo time Uhunye alikuwa anachukua madeni mzee.
Nakumbuka man.
Ni kama alikuwa na tei ilikuwa inakatika.
Mbaya.
Anaambia Margaret, ai, pombe imeisha.
Yeah. Man.
Embassy ya Japani kwa pande gani?
Watu wale huko.
We, ni Uhuru wa Kenyatta. Nakujia bilioni 8. No, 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 no.
No.
Mimi ndio naongoza. Nakujia bilioni 8. So Wakenya walimwambia jamaa wacha kukopa.
So, inatuumiza man.
Mzee unajua alikopa do ngapi? Sina sikia ni around nini 11 trillion ama.
Yeah, 11 trillion, yeah.
Mzee unajua ni domi.
Area around there, yeah.
Unajua ni budget ya miaka ngapi?
Buda. Hiyo ni pesa mingi sana man.
Unajua ni budget ya miaka ngapi mzee?
Then what
Juu budget yetu zinakuwa around 1.9 trillion.
one point, yeah.
Hiyo si ni budget ya miaka zote zile amekuorezo. So hizo miaka zote amekuorezo imekuwa ni deni, deni.
Imagine man. Ni deni.
Ndio maana ufala mwingine vile aliingia tulimwambia, Buda ukichukua deni, wewe Ruto tunakuambia.
Deni. Hujui utailipa. Utajua vile utailipa.
Juu Ruto yenyewe akachukua kama Uhunye, Buda tumeisha.
Ah, tumeisha man.
Tumeisha. By the way, hata tukiguzia kwa hiyo story hapo hapo, nani alisema hivyo? Ndindi Nyoro.
Actually he addressed the nation akasema tufai kujaribu kudefault ile deni tuko nayo na China.
Alisema tunaenda kudefault.
Ah?
Si ati hatufai. Alisema tunaenda kudefault either this year ama next year mtu wangu.
Na unajua katanuka mtu yangu man.
So kampuka Kenya Power utakuwa unalipanga kampuni iko uyi, mtu wangu unatuma do uyi.
Iko wii. Wacha hata hivyo, you've seen some of the African countries. Ah, China walipopea deni hapo watu walipo default. Hawa sema manze wamechukua port, wamechukua sijui nini.
Zambia unajua walichukua police force.
Eh?
Zambia. Hukucheck kwa news?
Nilionaga hiyo kitu ya. But what?
Mbigi wa makarao ni mchinku.
What?
Mbigi wa makarao ni mchinku buda. Mnampigia salute. Buda ni kama ukoloni mambo leo. Unajua ni ukoloni.
Yeah, hiyo ni koloni mambo leo man.
Hiyo ni ukoloni mambo leo. So Ndindi alisema tuta default.
Tukue ready kakutunukia.
Na huyu jamaa mwingine wa nini? The current Mbadi alienda mpaka parliament.
CS wa Treasury, yeah.
Ndio hiyo story. Alienda hiyo story iliwauma. Alienda mpaka parliament.
Nakumbuka ya.
Akasema Ndindi, you should not utter these types of ni kama hiyo story ni ukweli ita happen because alikuwa amejam, you are going to create panic in this country.
Ni ukweli ya. Find it in this country,
You are saying we are going to default.
Find What,
We are going to lose our port and our integrity, please.
But he's saying the truth. Mbona siongee?
Asi, huyo jamaa alijam. Huku mcheki parliament vile alijam.
Nilimuona
Akasema Ndindi asianze kusema ati tuta lose mastaff zetu.
But ni ukweli. That's what Chinese do. We've seen it from other countries venye wamefanya. So I think it's time Kenyans wako too prepared, man.
Manzee unajua mimi hata siwezi taka hata to lose port.
We ni noma man.
Juu unajua watu wa Coast hakuna kitu kingine wanakuaga na.
Hakuna kitu kingine. Hiyo ndio kitu wanategemea.
The only thing yenye hata ukidis mtu wa coast, hiyo port ndio kitu wanakuanga nayo.
Nakwambia.
Ambia mimi nafanya kule poti. So ikichukuliwa mtu wangu itakuwa sasa serikali ya Kenya mwatakaje?
Ngaje?
Sisi watu wa Mombasani tulikuja hatuna maneno.
Mombasani. Neno. Tuna maneno jamani.
Tafadhali mpeane ziwa Victoria kule.
Kule lakini si poti yetu hiyo.
Wajaka na wanasema mtu asijaribu kusema hadi tufanyie mchinese kazi kwa Lake Victoria.
Miskazi.
Kanaweza nuka hiyo area.
Kanaweza nuka mbaya sana. So I think also pia that's something for the government to think about. And tukimove on from that also pia hii wiki kumekuwa na a lot of tension about drama festivals mzee, na umeona hii story yote ya Echoes of War. Now Cleophas Malala during interview ya fulani interview kwa TV aliclaim that 15 Butere girls are missing after the walkout from the drama festivals. And I don't think and the alleged story, but haija come to fruitfulity tujue ni kweli that hawa watu hii wana miss kikweli.
Hiyo story niliona, but niliona ni kama ni story za jaba. Because unajua wazazi wamekuwa washazusha. Unajua wazazi, watoto wako na wazazi.
Ni kweli man.
But kama si story za jaba, then tunaambia serikali iachilie watoto wa wenyewe.
Bana.
Unajua mtoto wa wenyewe, si unaelewa tu.
Ni kweli man.
Wewe si ni mtu uko na mtoi bro.
Ni kweli man, najua man.
Huwezi taka, unajua as a parent mzee usikie something's up. Mtoi wako, unajua tena unajua si boy child, ni girl child.
Ni kweli man.
Unajua girl child wanakuanga, si unajua wanakuanga vulnerable.
No, wako vulnerable man.
And then sasa unajua mambanga ni wale wale.
Ni wale wale.
Mbanga si mtu wa karibu na school girls na because wanakuanga warafu. Makara wa Kenya ni warafu.
Ni warafu. The customer.
Hawajui hata kuhandle hata madem. Unapata ameshika tu dem haga. Nimekwambia uingie huko ndani ya sel, natembea kutoka gani hiyo? Tepeleka matako ndani ya sel, sasa umemshika haga mtu wangu. Hajui hata hiyo si ni harassment.
Mchikaga man. Hiyo ni harassment, sexual harassment man.
Ni harassment.
Ni mezesha man. Ni mezesha mbaya sana.
Hiyo ni message. Si makara wa Kenya muona hata makanjo. Uje makanjo akishika wa madha.
Nishawaona man.
Wakishika wa madha hapa nini tao? Ni mama mzee na anashikwa mpaka mnyonyo jo. Anashikwa mpaka matiti.
Bana man. That's harassment man.
Manze jamaa jo, ni jamaa jo ni kipava tu jo. Hajaona dem for 2 years. Mama tunakwambia uingie hapo nasema ameshika matiti. Mama ni nini?
Surely man.
Ni mapavu mzee jo. So kama kuna dem ako missing, ningeomba manzee arudishwe. Na kama ni story za jaba, Malala acheze chini.
Aache hizo man.
Aache hizo story.
Aache hizo. Because actually pia niliona pia Itumbi ali apologize for the sake of Gava katika hiyo story.
Yeah. Ali apologize. Ali apologize.
But I think the government, president anafaa ku apologize most, ama spokesman aseme enyewe they apologize for what happened and but honestly for me hao ndio walifanya hii story ikakuwa kubwa sana because ilikuwa tu inaendelea poa na wangekaa tu, ungecheza tu chini ya maji wangeicontain, but sasa walimake kitu ikakuwa such a big thing.
Wajua Ruto amepanic.
We.
Amepanic. So anything wana react. Anything. Hata hii ya Matiang'i vile alirudi, ipatie time bro, atabambwa.
Atadandiwa.
Atadandiwa. Ruto ana react to everything.
Atafungulia tu Twitter.
Na hiyo ikuwagi poa ukiorezo. Because unajua kuna wase watafanya tu vitu ndio react.
Ni kweli.
Watu kama akina Rao. Aombe tu God Rao asikuje hii side nyingine. Because Rao anapenda hizo vako mbaya.
Mbaya.
Anaweza anza tu kusema protest ni siku 5 kwa wiki. Watu wangu tukutane town, unajua?
Tukutane town.
Unajamu na muarrest. And then what happens?
Bas.
Vitu zinakuwa worse, unaona?
Drama.
So mimi naona hiyo ni hasira. Umechika amereact kila kitu. Mavijana wadogo waka protest akaanza abductions.
Yakaanza abductions, yeah.
Haya, hizi mama drama, si ni vitu zimekuwa mzee. Ma places zimekuwa mzee for a long time.
Ni kweli. Sana.
Na si urezo wa kwanza kuchongolewa na art. Maorezo wengi Moi alikuwa achongolewa na Ridiculous.
Ridiculous.
Na hakuwa bamba, unajua?
Hakuwabamba, alicheka tu.
Na Moi, unajua Moi ndio alikuwa ule mzee.
Ule msee man.
So mimi naona ikikuja kwa art manze, juu unajua ukiguza msanii mmoja hata kama ni student, wasanii wengine wote feel because wako kwa the same industry.
Yeah. Feel touched. Kabisa.
So mpaka jamaa ni rapper anaona, huyu jamaa ameanza kutarget. Unajua mnaanza kuingizia, anaanza kutarget wasanii.
Wasanii.
Na akitarget wasanii mtu wangu unajua wale wa Eastland wanakuwa magode.
Ndio hiyo.
Watatoa ma tracks mzee.
Tracks zitaachiliwa.
Ma hip hop, unaelewa?
Ndio hiyo.
Hip hop. Ruto mkujie umo, unajua watu wataanza kutoa za ovyo.
Gaza.
Gaza for life.
Gaza.
Tunakwambia Sudi tukujie umo. Because yao pia wanamdea. Sio umeona ni jamaa ana react to everything.
Ni kweli. Kweli.
Yes. So awachane na wasanii manze.
Kweli man. Moving away from that is kuna story pia ya Mungai imekuwa ikitrend over during this week after Kenyans wamelearn that alipatia partner wake 1 million as a loan, na akapotelea kidogo kwa social media. And although huwanga amependa hiyo story, kuna story pia mafan pia alithank mafan sana kwa kustand up for her when huyu jamaa alikuwa na date alimuaccuse of yeye kuwa erratic na violent. Unajua? So unajua Trevor pia alikam through akasema, "Ah, mimi nimejua dem miaka mob na hayuko violent."
Oh. Asi alipiga
Sasa ninashindwa rada ni gani sasa?
Si Trevor bado alisema huyu dem alimpiga na mwiko.
Eh? Eh?
Alisema kwa dem alimpiga mwiko za shingo mbaya.
Na sasa mbona anamtetea tena na alisema claim hiyo?
Si labda anamdai. Unajua Munga hivi ni kadem karembo.
Buda, move on, una move on.
Wewe una move on nini mzee?
Eh? Eh?
Una move on nini?
Mtoto.
Buda ukinunua nyama ama kuwa nakula nyama kwa mfupa, utaachilia mfupa kabla bado iko na nyama.
Eh, eh.
Si utatafuna mpaka umalize.
Hawezi. Ulitafuna mpaka umalize.
So wacha Trevor jua akimbizane mzee. And then unajua, wacha tu niseme.
Eh.
Kila mtu kuna ule dem mmoja mwenye unasemaga jo, iki nini tena mimi tunarudia. Si unajua kila mtu anakuwaga na huyo mtu.
Tunarudiana. Ni kweli, ni kweli.
So labda kwa Trevor huyu dem ni huyo.
Eh, eh.
Labda alikuwa anampea vitu design nyingine mzee.
Eh, eh.
Unajua kuna madem jo, mzee, kuna madem wako na skills za bedroom.
Oh, bwana, ni kweli.
Mi najua siri nimeibana, lakini madam wewe unajijua.
Eh. Siri umeibana. Eh.
Nilikuwa natoa wote, nilikuwa natoa ile mate ya hapa.
Eh. Eh. Wakimbizwa kukimbizwa.
Mbona unapelekwa teke, alafu sasa huko mko slums.
Eh. Eh.
Nyumba zimeshikana mbaya. Msikia jirani, hey!
Nakwambia. Tuko na watoto hapa bwana.
Hey, hey, jirani! Sasa umepelekwa hata usikii.
Kati. Eh, eh, eh.
Anaongeza sauti.
Eh.
Jirani bwana, namna gani wewe? Unamaliza unakuja na towel.
Eh.
Mwambie unataka tuishi namna gani hapa?
Eh, bana.
Utakuwa unanigongea ukuta kila siku.
Eh.
Mimi nimeshakugongea ukiwa na bibi yako. Wacha nikwambie kitu moja mzee.
Ukiwa na kazi, nikiwa kazini eh.
Hautaniharibia boma, unasikia?
Eh, eh.
Hautaniharibia boma, mnazushiana mzee, mnazushiana.
Mnazushiana mbaya.
So niko na kamoja. Unajua pia mademu wanakuanga na that one guy mwenye.
Ni kweli.
So everyone, So maybe kwa Trevor Mungai Eve ni that girl.
Akicall. Eh, eh, eh.
Unajua ni karembo, unajua unaga.
Karembo man, si uongo.
Ni karembo and then ni kadem naonaga pia. Unajua angekuwa ni demu wa kuliwa kuliwa tungekuwa tushajua. Unajua angekuwa anatemana na huyu, unaona na date huyu, unaona na date huyu, unaona na date.
Ni kweli. Kweli.
Lakini sijaona amedate watu wengi isipokuwa boy mmoja. Sijaona amedate watu wengi hivyo sana. Maybe iko chini ya maji, but hiyo pia ni poa because kama anaweka chini ya maji then inamaanisha ni demu machua, unaona?
Hatujui. Which is better. Machua.
Juu mademu wale si machua wanga wanaitangaza.
Ni kweli. Wanaropokwa tu.
So naweza elewa ni kwa nini Trevor alimtetea.
Ehe.
Juu maybe anaidai.
Anaidai bado.
Maybe anaidai.
Okay.
So unaona vile kana kwa kana usinaja kalifanya birthday juzi ya 700 700K bro.
Akako sawa. Kako sawa. Eh, si nilisikia ilikuwa cost 700K.
Kwa hivyo kanaonyesha mademu wengine kako na doya.
Eh, mtu yangu. Hiyo doa yake.
And then pia watu kama sisi wale unaweza kuwa unadai, unaambiwa ujue birthday na kuaga eBay.
Eh. Birthday inakuwa ngiriso 7.
So hapo unakaa ukianza kumkatia na Munga Yesu unajua.
Eh. Eh.
Ndio ya birthday siwezi fika hapo, lakini kambao inaweza.
Ni hapo boga lakini kambao inaweza. Unajitatia.
Unajita unamwambia mkianza kukatiana, Munga hivi unajua mimi naelewa tu birthday yako.
Bas.
As in si ati sikupendi, lakini kuna mahali siwezi lakini kambao siwezi siwezi So unajua madem kama hao.
Eh. Siwezi fika hapo. Siwezi kosa. Tuwezi kosana.
But then unajua ni statement kwa majamaa wanamdai ama mbona aseme do?
Eh. Ni kweli man. Ame set up the standard pale aoneshe ukifika bei na trip zangu ni international mtu yangu madubs huko.
Bas.
Eh.
Bas na unajua sisi ni watu hapa Masai Mara.
Eh.
Unapiga picha hapo kwa Malion, what's up with my baby?
Ndio hiyo. Eh, eh.
Mzee, huyu ni dem anaenda kama Australia.
Ni kweli.
Niliona ameenda mpaka ma China. Wote za na hizo masafari bro.
Naenda mtu yangu kama afere iko naenda man. Kama afere iko anakuwa mtu yangu.
Unakohoa mzee?
Mbona usikoe buda?
Uogopagi hasara wewe?
Ai.
Buda uogopagi hasara.
You only live once man. Eh? Lazima ujinice.
Ni do ngapi unaweza spend kwa dem mwenye ameweka standard zake hivyo?
Kwa dem. Mi kamita na. Na spend mtu yangu. Kwa nini? Wewe huwezi spend kitu mtu yangu.
Buda, wacha nikachukulie ploti Ngong.
Eh?
Tuko tunaulizana, tuko tunaongea na majirani.
Eh, eh.
Mwambie nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na pesa kama hii akapeleka msichana ng'ambo.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nikachukua ploti hapa.
Eh.
Unaona nani hapo na akili? But sisemi ni mbaya.
Eh. Eh.
Nikakuwa na mafuta, unajua kuna ile do unaweza kuwa nayo.
Ndio mimi nimesema nikiwa na mafuta ile concrete.
Ile yani uko na mita zako kama 70.
Bas.
So akikula mita moja unajua hapo si mbaya.
Moja si mbaya.
Hata mbili si mbaya.
Si mbaya.
Lakini for example uko na kitu kama mita kwa bank and then anaidai hiyo mi.
Eh. Huwezi hapa na hiyo nayo huwezi.
So unajua hapo hivyo utamwambia madam sasa unataka kunimaliza kisiasa.
Eh. Shwari. Nataka kunimaliza kisiasa. Yeah, so true.
True that story, but ni story tu ina develop, so in time we'll tell.
True. Yeah, but ningependa pia Wakenya manzee wakulie udem vako. Unajua ni dem yangu. Unajua Wakenya umuattack sana. Unajua kwa ushaenda kwa comment section yake.
Ni kweli, ni kweli, muona.
Manzee Wakenya umuattack, sijui nini, sijui umegongwa, unajua kugongewa. Manzee yo, dem akiwa myang in her 20s na ako na do. I don't know kama ushaicheki dem young ako na pesa yake. Si pesa ya inheritance bro.
Yake mwenyewe.
Yake. She's driving, bro, ushaona gao?
Shaona man.
Ongea tena mawochi mzee. Anakuwa amefunga kioo akifika kwa magate.
Akiingia.
Ai, kama wochi amuoni ni honi. Pop pop, Buda ni myang.
Maringo ni ya nini man? Maringo ni ya nini man? Eh?
Ni mdem myang.
Hapana. Be humble.
Eh?
Kendrick Lamar alisema be humble.
Ai, bro, wewe ushaona mademu yangu ako na do.
Sit down. Kuna watu wana pesa na waongeagi mtu yangu. Watu wako afere. Case example Ngina Kenyatta.
Be humble, be humble. Eh?
Ngina Kenyatta kusikia kibonga.
Ngina Kenyatta my crush bro.
Eh?
Sijaisikia kibonga.
Bas.
Lakini sasa unajua aliolewa by the way, alikuwa ameka.
Mtu wa old money.
Eh?
Old money ongeangi.
Ngina Kenyatta sasa unajua ashaonaga umaskini kweli au si ni wale mafutani?
Hiyo ajui man.
Mm?
Hiyo ajui.
Mm.
Si kupenda kwake.
Na sikupenda kwake. Yeye ni alizaliwa tu kwa bahati.
Kwa afere.
Kwa afere.
Sasa Buda pia kuna story fulani ilinichekesha pia, nilicheki kwa online.
Mm. Mm.
Ni about this Ugandan preacher anaitwa Jonathan Nalebo.
Yes.
Ali announce breakup yake na wife yake.
Mm.
Aliclaim that she's too perfect for me.
Mm.
Na alinote that ali mishandle kitambo and that she was too perfect for him to keep. So the preacher alisema that he had fallen short with worldly desires and he had lost his precious family. And he noted that he was warned of the enemy attacking the most precious of things, and in retrospect, he sees how it was his family. So umse ana watoi wawili na watoi watabaki na wife yake after wamedivorce.
Mm.
Na pia alinote that ati anamtrust sana to take care of our watoi. But aliwish dem wife yake.
So nani alikuwa too perfect? So huyu jamaa alimwacha because she was too perfect. Mm. Sasa anataka dem anakanyagwa nje ama?
Hata mimi nashindwa.
Unajua pia
Ilini beg kwa question anataka
Uganda ni nini naulizi? Because sisi wote tunataka dem mwenye ametulia.
ametulia tu.
Kwani UG ni aje kunaendaga mzee? Hmm?
Maybe umse sasa unajua ana claim maybe ni attack.
Yeah.
Anaona ni the enemy atamu attack through family yake.
Mm.
So ame avoid ku hizo attack aache wife yake.
Mm.
But still mimi naona kwani alikuwa anataka demu anopo ama mangwati ngwati ama ni nini?
Mm. Naona
Preachers anafaa tuko kuwa mtu mkamu.
ni wale majamaa waga na mafetish. Mm. So nasikia kama nilisikia Kanye yake ni kulambwaga.
Wale
So nilisikia Amba alisemaga hivyo. Hata Kim Kardashian alisemaga Kanye waga na iseti mtu kwa bedroom.
Ikus. Ikus. Haki ya Mungu man.
Wallahi jo. Hata ile time yenye Papoose walikuwa sana na ule demu yake anaitagwa Remy Ma.
Remy Ma.
Alisema the same thing.
Eh?
Kuna video YouTube.
Eh.
Alisema jo iraya.
Eh.
Waga inakula bendova jo.
Eh?
Lazima ailambe haga 15 minutes.
Sasa hizo ni kazi gani man? Hizo ni nini man?
Unaweza pata huyu jamaa wa UG ako na hizo ma unajua kuna wanaume wa sick mzee.
Eh? Eh, hizo mafetish. Na akastua wife.
Sasa akashtua wife.
Kashindwa hii rada ni gani man?
Akamwambia unajua sasa nataka tukue wanaume wawili. Tukuwe wanaume wawili.
Wawili.
Tunakutandika vile inafaa.
Eh.
You cannot be too good. Wife akamwambia hizi ni
Hizi ni gani bana? Hizi ni gani bana? Pastor, hizi ni gani bana? Eh? Noma sana.
Sasa jamaa akaona kama huyu dem hawezi fanya hivyo, nimemwacha. Wewe unajua mapasta ndo waga wabaya. Ndio waganiza mafetish.
Me I think okay.
Sio Wadidi, si unakumbuka Wadidi?
Wadidi mgani?
Si Jakes mtu.
Oh, TD Jakes.
Ukumbuki mzee anaondolewa?
Nasikia pia alikuwa anaenda hizo mabash rada.
Aish, si ndio manzi mzee?
Eh?
Pigwa ya haga mbaya, kwani una rada mzee?
Ni pastor mtu yangu? Eh?
Si Didi jo alikuwa anamguza bald head jo.
Eh.
Alikuwa anamguza bald head jo.
Man.
Huku sikia hiyo skandali ya Didi vile huyo jamaa alitajwa.
But so what happens to the church after finding out such a story? Utakuwa na congregation kweli?
Bado imejaa mbaya, bado imejaa.
Bado imejaa mbaya.
Sasa huwa anahubiri bado. Hata juzi alipata hatataka akihubiri.
Eh.
Akatolewa akapelekwa OC. Alienda tu kushika mic akadunda chini. Akatolewa hapo akapelekwa OC.
Noma sana man. So huko hivyo ndio kunaenda UG. I don't know.
Kama mdema anafaa kuachwa akiwa too perfect, but for me mtu akiwa perfect kwanza unabaki na yeye kwanza kabisa.
Dem, in fact dem akiwa perfect so unamwacha nini mzee bana? Ai, si wote tunadai dem perfect.
Bana.
Si wote tunadai kadem ka perfect. Kale unakuja ndio maana si waga tunapatia na ma examples za bibi Mtanzania.
Bas.
Kikuja umpigiwa magoti, Rapcha namna gani?
Ama Muganda unaletewa chakula kama amenuil man.
Amenil mpaka unamwambia, madam, you don't have to do it all the time. Amka,
Amka tu.
as in, si unakumbuka tukisema tunataka mabibi kutoka hizo mayard.
Ni kweli man.
Because hapa hivi Kenya jo ni magaidi.
Rwanda huko hivyo, TZ hapo hivyo kiasi.
Wangu hapa Kenya.
Fine. Hapa the customer care is very rough. Anyway, muda tukimove on, ningependa pia tuangalie ma new releases. Kuna kwa muziki zimereleasiwa hii wiki.
Yeah.
Kutoka mtu jamaa mmoja anaitwa Meja, mtu mzee Okonkwo.
Meja mzee Pampa.
Kuna katrack. Sijui kama umechekia kwa ngoma kanaitwa Ya Mwisho.
Nimekaa cheke mzee ya mwisho. Hii ndio ya mwisho madam.
Ina feature Jmo yule mzee, by the shout out, big shout out hapo hivyo.
Jamaa yule mzee na pia ule comedian dem aitwa namna gani? Jackie Vike, Awinja.
Iko hapo Nindas.
Ako hapo ndani ya Awinja joka nakazungusha hapo mbaya sana. Jamaa ule mzee pia ako pa Meja, unajua Meja ni storyteller, so na ni storyteller wa hizi story zetu za mtaa.
Ni kweli. Yeah.
Ndio ya mwisho madam. Unajua madem pia hujui challenges zetu jo.
Ni kweli.
Ukishakuwa na bibi jo kuna wale wanakusumbua, wanakudai.
Ni kweli.
Unajua kuna mademu watambuagi.
Na sasa mtu uteleza mtu yangu.
Unawambia mimi niko na bibi madam. Halafu unajua manzee kuna vile kama wanaume hiyo ni weakness hatuwezangi. Ukiona dem anataka kupatia vitu unakonga nao hivi lakini uko
Ndio man. Hey, niaje ba.
ni aje nipite nayo once.
Once, eh? No once ama itakuwa tu mazoea.
Kuna time nilipigia gake hiyo story hapa hivi ya mlunje fulani.
Yeah.
Dem alikuwa anamtaka. Dem alikuwa anamdai. So jamaa alikuwa anashinda akiambiwa si huyu mimi nitamkula, unajua kila sana niitanga kwake kwa nyumba hadi nimwekee bulb ya stima hapa juu.
Bado Dubai. Zima hapo juu.
Na ijaribika na kuja nikikuja pale na baada hata ananunisha mapacha nitakonga hii kitu.
Nitakonga hii kitu.
Ndio wanaume wanakonga hivyo. Eventually unaenda
Unaipiganisha. Na unajiannounce mapema.
ukipiganisha kumbe ni mtego mzee. Hapo ndio mahali familia itaishia.
Ndio hapo man.
So wanaume tunakuanga na hiyo weakness bro. Tunakuanga na hiyo weakness mbaya. So kama Meja ameikava kwa music, manzi ametuguzia roho manzi.
Ni poa.
Unajua wanaume si utegwa sana. Kwanza especially wale wako na mabibi, wale wako na madem. Juu madem pia ukimwambia uko na dem pia unashinda unadhani ukimwambia uko na dem atachore.
Atachorea.
Unaona bado ndiye anadai story, unashinda kwani unashinda huyu dem kwani haelewi, namwambia niko na dem.
Bana ndiye anadai story sana. To them, auona if you're capable of handling a woman, then you can handle her. So show some sort of responsibility na maturity pia.
So wanadai zile za kunyanga, zile za kuharibu boma ndio zake.
Au dai, huyu ni mtu ndio hiyo sasa mtu yangu.
Mtu wangu.
Talking about that mtu yangu ndio hiyo story sasa. Hiyo ukiwa ni vipoa sana I think ukimeet mjamaa na yuko na mdemu ama amemari na amekukubali ukue, jua we ni sidekick, usijaribu kuwa number one.
Yeah.
Kujua, just know your place, know your role na ukuwe comfortable pale.
Yes. Yeah. Na ukuwe comfortable hapo kabisa kabisa. Hata mamanzi pia ukiona unatandikwa na jamaa mwenye ako na bibi, we jua tu we ni mpango wa kando. Unajua pia madem saa ingine uko confused.
Bas.
Anaona ni kama siku hizi we ni bibi nini?
Ni kweli.
Unarukanga na 210. Akupigia madam wewe namna gani bana?
Gani bana?
Nilikwambia hiyo hospitali rudi tena, unakata simu.
Unakata.
Kwa hivyo anakuuliza wewe ni nani? Who is that woman? Ah, ni madam wa clinic nyingine. Ile siku nimekuwa na tonsils nimeenda hapo, she asked for my number from the reception. Amekuwa akinisumbua sana mpaka una call tena.
Na
Madam, nimekuambia namna hii, I have a wife. Do you hear? I have a wife.
tusumbuane.
Tusisumbuane. Na sio ni kitu umeshagonga ni manzi yako.
Unaitoka.
And then unamtext unamwambia acha ujinga, niko kwa nyumba.
Niko kwa nyumba bana.
So ataelewa.
Kweli Meja ameturepresent hapo kwa hiyo song ya mwisho.
Ameturepresent ya mwisho mzee. Kuna mademu elewa. Kuna mademu. Especially kama unakunywa pombe kwa bar. Unapatanga kuchotana ni one time.
Ni one time.
Hata kama uko na bi.
Hata uko na bibi. Kuna vile tu.
Yeah, kuna vile.
Pia kuna release ingine pia jamaa wa Sauti Sol aitwa Bensoul, na waliteam up na maboy wengine wawili mazee wanatia fora katika sekta ya muziki wanaitwa Vijana Barubaru.
Yes sir.
Hiyo song inaitwa Kautamu Fulani. Bensoul pia nakumbuka aliinterview before hii song ireleasiwe akasema walispend chapa mob sana kwa hiyo video. Sijui kama umeicheki.
Nimecheki video yenyewe, nimecheki Bensoul, nimemcheki Bensoul, unajua si ni wale wa Soul Generation, yeah, wametoka kwa Sauti Sol kule.
Yeah, Soul Generation, yeah. Yeah.
Au wote mimi naonanga wako tu same muziki za kimapenzi ndugu. So yeye najuaga ni mtu wa mapenzi ama ameacha kutoa hizo?
I find him very Yotoa zote. And then also something notable about this guy ni he's a very good songwriter. Ameandikia wasanii kadhaa muziki sana. So he also earns from that. And nikipatia review ya hii video, naona ni video moja tamu sana na ni kali. Na pia creativity. Hiyo collab iliingia na vipoa sana. Juu kwa vijana barubaru kuna huyu jamaa yo imba na kuna huyu mwingine pia yo rap huwa na mandevu. So ili blend vipoa sana na ni track poa sana. It's worth checking out.
Oh. Big up yourself manze Bensoul. Ni Nviiri pia nampenda. Yeye pia ametoka from the same crew.
Noma sana pia.
Sauti Sol unajua waga ni mwa respect because ya mahali penye wameweka mziki ya Kenya.
Mbaya sana. Ni kweli man.
Tunataka mziki ya Kenya manzee ikuwe on another level. Unajua Kenya for a long time wase wanasemaga hatunaga identity. Si wewe ni mtu wa mziki ushasikia watu wakisema for a long time hatunanga identity, but tunafaa kuwa na identity.
Walikuwa wanasemanga hivyo sana.
Na Sauti Sol anaweza tupatia identity mtu wangu.
Okay. Buda, tukimalizia hiyo story, kuna story pia nilikuwa nataka kukuuliza sana. We opinion yako hii ya one man one shilling wanga ni gani?
Oh, one man one shilling. Sasa hizo si ni siasa sasa zile za Wasapere. Siasa za Wasapere za ndani kwa ndani. Unajua Wasapere siasa zao unajuanga wakiwa opposition. Wakiwa opposition ni wanaletanga hizo politics.
Okay.
Unasikia hii nchi lazima iendelee kulingana na vile inafaa kukua. Siku ya uhuru alikuwa amesema one man one shilling.
One shilling.
Ilikuwa kwa BBI. Unajua ilikuwa kwa BBI.
Iko kwa BBI.
So one man one shilling basically inamaanisha mnapata maendeleo kulingana na ile ushuru mnatoa.
Mnatoa. So what you mean is that county yenyu lazima ikuwe inajisustain vizuri to the point of pia mnaweza saidia county zingine.
Eh? Eh. Si ndio? Eh.
So you deserve to receive more money.
Hiyo ndio unakumbuka tukibonga story ya county? Unakumbuka tukibonga story ya county?
I remember, yeah.
In the future mtakuwa mnaenda kuzushia governor because there is money. Mmesikia there is a few billions imeachiliwa.
Imeachiliwa.
So hiyo do unaweza pata county yenyu haiwezi jisustain.
Yeah.
Maybe county kama Samburu imetumiwa kitu kama 8 billion. Na hiyo county iko na katao kamo na katao kako na tuduka kuna tuduka tuwili.
Yeah. Katao kamoja. Tuwili. Tuwili, yeah.
Haina madri because kila mtu huko ni kwa mandau, kila mtu ni route ile route, so hakuna madri.
Route 11 ama Makamel.
So unapata inapatiwa do. So ukipata msapere amejam kama sasa hivi unajua wanafuata Gachagua amejam.
Mbaya.
Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Sisi ndio tunalipa ushuru ya hii nchi.
Churu.
Tunalipa ushuru. Kwanza akianza kubishana na mtu kama Mwalalo, bude waga amekula moto.
Mbaya.
Unasikia wewe si umetoka Mandera. Si umetoka Mandera. Sasa Mandera kama county, ile ushuru mnachukua ni milioni 2.
Bilioni 2,
Milioni 2 peke yake. Hiyo ndio ushuru mnachukua. Haiwezi lipa hata governor mshahara.
Na hiyo tunatengeneza na siku 2.
Hiyo inatengenezwa na hii town inaitwa Juja. Town inaitwa hii Juja town inaweza lipa Mandera miaka 5.
Peke yake. Miaka 5.
Unasikia?
Okay.
Wamekuzima hiyo design. So hiyo ni siasa ya Wasapere mzee. Hiyo inakuanga mostly kwa area za Wasapere.
Wewe unaona it make sense? Do you think me, I think it should be fair. It should be fair. Money should be distributed equally.
Unajua?
Because you're actually trying to build each county vizuri. Unaona? Na ndio Mandera kama ikuwe kama Kiambu ama ikuwe kama Central. Lazima pia ipewe do ikuwe na
Yeah. So hizo siasa zinakujaga every time Wasapere wako opposition.
Okay. Lakini zale wako kwa gava?
Gava, onaga story. Nasema tumeona barabara imetengenezwa jinsi. Juu unajua Wasapere, unajua ni watu wa biz. One thing unafaa.
Ni kweli.
And then kitu moja, culture moja na Wasapere, they are very afraid of taxes. Hata ukipata jamaa wa nini, biashara ndogo kama bar. Ukisikia tu hiyo ni kitu talk inakuwa kwa Wasapere. Mtu anajua Wasapere anaweza kuambia. The first thing anakuambia, mi nalipaga koti, waitangi ushuru, zinatanga koti. Nikisapere itangwa koti.
Oh, koti. Oh, code ni kama code.
Koti. Ni kama kodi. Nalipaga koti. Unapata hata jamaa wa kuuza mahindi mzee. Wewe jichocha, small businessman.
Anajichocha mbaya.
Kauka kuuza smokies. Nalipaga koti. Ai, unaniambia kitu gani? Kuna kajua amekuja hapa ananiuliza, mimi nikamwambia mimi nalipaga koti.
Nilipaka ushuru.
Hataki Ni kweli.
So they are always very proud of that story.
Yeah.
Hadi ile time kulikuwa na vile Ruto aliingia, alipiga biashara ya baa sana.
Ni kweli. Yeah.
Siko unakumbuka.
Sana nakumbuka.
Speed nini?
Gachagua si ndiye alikuwa na push sana kwanza, especially that fight.
Si waliandamana Kiambu. Wakasema tumekuwa tukilipa kodi. Hakuna siku hata moja tumekosa kulipa. Ruto watuambia anatuuliza nini?
Nini eh.
Anatuuliza kitu.
Na wanabiashara wakuanga wameshikanare na hiyo kitu sana. 'Cause pia na boy wangu, by the big shout out to Bech, alikuanga na bar.
Wanakuwa wameshika nare.
Na makarao walikuwa wanasumbua, man.
Manzi wanawakulia mbaya.
Wanakuja kama mara 7. Ii!
Na alafu unajua majamaa pay taxes.
So unashindwa, umefungwa tu saa hiyo, hauna macustomer na wanakuja tu wanataka do.
Au pay taxes? Si anakuwa amelipa tax hapo, hiyo uko na license.
Na amelipa tax na yuko na license.
So ukijaribu kuambia karao umelipa taxes.
Mwambia eh.
Unajua makarao wa Kenya walikuwanga wanashika chang'aa. You remember kitambo?
Nakumbuka back in the days, yeah.
So hiyo culture ya kushika ikaanza kushika mpaka hizi mabaa zingine. Mnauza kitu gani hapa?
Baba Esa.
Mnauza chang'aa hapa? Hebu kwanza angalia chang'aa. So wakaanza mpaka kuchukua do kwa mabaa zenye si chang'aa den.
Ni kweli. Yeah. It's a licensed bar.
Is a licensed business. So ukiambia karao uko na license, basi una vile hatujui chang'aa. Hebu lete hiyo pombe kali hapa. Unapata amepatia beshte yake.
Amefungua eh. Hebu nusa hiyo.
Hebu nusa hiyo niambia kama si chang'aa. Usifikirie sisi ni watu wajinga ati license mnaenda kutanganya. Huwezi kututanganya. Toka nje kwanza. Mnauza chang'aa kwa hapa unajua.
Toka nje. So.
So as in ikikam kwa tax collection, Wasapri waga very very proud.
Yeah. Yeah.
Very, in fact hizi ma tax return huwaga wanazirudisha wenyewe.
I mean, I now big up because honestly, I think what's happening watu very entrepreneurship na actually wameshikilia economy ya Kenya because you are everywhere na biz yenyewe mnaielewa.
Biz manzee jo wanaisukumanga mzee.
Mnaisukuma biz.
Wanaisukumanga kuisukuma. Na tena kitu kingine tena na wakarenga mzee. Hii kuja ni mambo na makesi. Hii ni something mimi najua huko Ukambani haiko. But kwa Wasapere mtu wangu. Ikikuja ni mambo na makesi. Unaweza kuwa ume move border. Unajua wanabishana na border sababu maisha yake kule ni ndogo.
Ni ndogo, ni ndogo man.
So kuna kuwa na bacon.
Unabeba.
So unapata bacon iko hapa, but jamaa ameweka fence. Nasikia unataka kuniibia chaba. Tukutane kotini. Jamaa anakupeleka Mbwenya.
Tukutane kotini. Anakupeleka mbwe.
Wako na kesi za ujinga. Kuna kesi za ujinga. Huyu jamaa, hiyo mahali hiyo shamba, mahali ameniibia, naweza toa sukuma za milioni kwa mwaka.
Milioni kwa mwaka.
Sasa mniambie kama hiyo ni fair. Unajua hizi ni mahesabu gani?
Hiyo ni fair ama sio fair? Si anataka tu compensation mtu yangu, ni do.
Na anajengwa, unaenda urudisha area yako yako. So ni watu wenye unajua, and then again unajua Wasapere wako very squeeze. So unaelewa vako zao.
Ni kweli. Ni kweli man.
Kina mahali kaa Kiambu siku hizi hauwezi jua hata uko ushago na uko interior because kila mtu amejenga boma boma boma, and then ukimaliza kujenga mtoi wako tena anajenga boma boma.
Ni kweli.
So sasa hii Kiambu imekuwa ni kama tao.
Nikata hao. Na ni poa ikiwa hivyo. Otherwise manze mtu yangu, I think tutamalizia hapo kwa leo. Ama maybe unaweza kuwa na story manze unaweza ambia wase.
Zi, mimi niko fit kabisa by the way. Nimeshukuru sana by the way. Nimerudi sawa sasa hii.
Uko sawa man. God is good man, God is great.
Niko sawa. In the rough by the way unaweza ambia wasee wa kufollow kwa uko na channel.
Wanaweza nifollow kwa socials zangu, Dennis Desila FB hapo hivyo. Alafu pia Twitter ni Desila, D E E S I L A.
Aha.
TikTok pia ni Dennis Desila.
Dennis Desila. YouTube bado kwa channel mzee ndio kanaendelea kuiva mtu wangu.
Ka channel ndio kanaendelea kuiva mtu yangu pole pole. Very soon I think maybe tutafanya exclusive launch hapo hivi ukiniallow mtu yangu.
Buda tutafanya launch hapa hivi mzee. Natokea hapo hivyo tupige mbili tatu pale.
Mbili tatu hapo hivyo, si ndio? Ka nice mbaya sana. So thanks so much by the way, ku always ku watch, ku subscribe na ku like pia na ma comments by the way, keep them coming, tuna appreciate sana na hiyo love na kaendelee hivyo mtu yangu ama piga.
Ai, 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 yes. Shukran bro.